Biblia zetu kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 8. Mathayo mlango wa 8. Nitasoma aya ndogo kuanzia 5 hadi 13. Kwa mara nyingine nitaisoma, na tumesoma wiki iliyopita na mahubiri yetu yangali yanaendelea pale pale. Mathayo 8 kuanzia 5 hadi 13 nasema hivi: Yesu alipoingia Kapernaumu, jemedari mmoja alimjia akamwomba msaada akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani na amepooza, tena ana maumivu makali ya kutisha. Yesu akamwambia, nitakuja na kumponya. Lakini yule jemedari akamwambia, Bwana, mimi sistahili wewe kuingia chini ya dari yangu, lakini sema neno tu, naye mtumishi wangu atapona. Kwa kuwa mimi mwenyewe ni mtu niliyeko chini ya mamlaka, nikiwa na askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, yeye huenda, na mwingine nikimwambia njoo, yeye huja. Nikimwambia mtumishi wangu fanya hivi, yeye hufanya. Yesu aliposikia maneno haya alishangaa, akawaambia wale waliofuata, amin nawaambia, hata katika Israeli sijapata kuona yeyote mwenye imani kubwa namna hii. Ninawaambia kwamba wengi watatoka mashariki na magharibi, nao wataketi katika karamu pamoja na Abrahamu, Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Lakini warithi wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ambapo kutakuweko na kilio na kusaga meno. Kisha Yesu akamwambia yule jemedari, nenda na iwe kwako sawasawa na imani yako. Naye mtumishi akapona saa ile ile. Sasa juma lililopita nilitanguliza kusema kwamba kuna masuala mawili muhimu yanayoibuka kwenye kifungu hiki cha maandiko na ambayo lazima yazingatiwe. Na swala la kwanza ambalo tumelivalia njuga Jumapili iliyopita ilikuwa ni swala zima la mamlaka makubwa ya Kristo. Mamlaka makubwa ya Kristo. Na zingatia tunapozungumza haya kwamba mada nzima ya kifungu hiki au sehemu hii inayoanza mstari wa kwanza hadi karibia mwisho wa mlango wa 8, tunamwona Yesu kama mfalme anayezibeba dhambi za watu wake, sio? Hiyo ndio mada yetu kuu. Kristo anadhihirika hapa kama mfalme anayezibeba, anayezichukua dhambi za watu wake. Na tulipohubiri ujumbe ule wa kwanza, tulitanguliza kueleza namna mbalimbali ubebaji wa dhambi unajitokeza katika ufalme wa Kristo. Sasa tusema kwamba dhambi zile anazibeba kwa hiari, kwa kupenda. Tulisema kwamba anazibeba kwa huruma, lakini pia tulisema kwamba anazibeba kwa mamlaka makubwa. Anayo mamlaka makubwa kusamehe dhambi, kubeba dhambi za watu wake. Na katika mstari wa 5 kuelekea hadi wa 13, swala zima la mamlaka makubwa ya Kristo yanajitokeza, na yanajitokeza katika jinsi anavyotatua tatizo la huyu akida wa Kirumi ambaye anamletea hoja ya mjakazi wake, mtumishi wake ambaye ni mgonjwa, anaugua sana, na Kristo anamponya kwa neno lake tu. Sasa mamlaka makuu ya Kristo yanadhihirika. Lakini sehemu ya kwanza ya kudhihirishwa kwa mamlaka ya Kristo inaonekana katika usemi wa huyu akida ambaye yeye ndiye Anayatambua mamlaka makubwa ya Kristo. Kwanza anamwita Bwana, mstari wa 6, alafu anayalinganisha mamlaka yake yeye kama mwanajeshi msimamizi aliye na wanajeshi karibu 80 au 100 chini yake. Anayalinganisha mamlaka yake na mamlaka ya Kristo, na anagundua kwamba mamlaka ya Kristo ni makubwa sana kupita mamlaka yake. Alafu mamlaka ya Kristo yanaonekana katika jinsi anavyotatua shida ya huyu bwana. Hana haja ya kujishughulisha sana, anazungumza tu, anasema neno tu, na mtumishi wa huyu bwana anapona. Kwa hiyo mamlaka makubwa ya Kristo yanapatiwa kipaumbele katika kifungu kizima, na ni kanuni ya kuyaelewa maandiko au kuyatafsiri maandiko, haswa maandiko yanayohusiana na hadithi. Wakati maandiko yanatuelezea yaliyofanyika, ya kwamba tusipotee katika wingi wa maneno. Hoja kubwa pale ni kwamba lazima tujiulize ni nini inadhihirishwa hapa kumuhusu Mungu kwanza, maana maandiko yote mazima malengo yake ni kumdhihirisha Mungu kwetu. Sasa hata kabla hujaona shida zako humu, muone Mungu kwanza, sio? Sasa Mungu hapa anaonekana katika Kristo, na kinachoonekana kimsingi ni kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu. Kristo ni Masihi aliye na mamlaka makubwa, hamna linalomshinda. Ana mamlaka juu ya magonjwa, anamponya mkoma, anamponya mjakazi, akamponya mamkwe wa Petero, akaponya watu wengi, akaondoa pepo, mawimbi ya bahari yakamsikiza na kumtii. Mamlaka yake yanaonekana katika mambo haya ya asili, na hayo tulisema ya kwamba yanatudhihirishia sehemu ya kwanza ya mamlaka makuu ya Kristo. Kristo anayo mamlaka yaliyo yake kimsingi kama Mungu, maana yeye tangia mwanzo, tangia asili, kabla ya misingi ya ulimwengu, ndiye nafsi wa pili katika utatu. Kristo ni Mungu kama alivyo Baba Mungu na kama alivyo Roho Mungu, na vile vile Kristo naye ni Mungu, na mamlaka yote yanayompasa Mungu Kristo anayo, maana yeye ni muumbaji, yeye ndiye anayesitiri mambo yote. Kwa hiyo uumbaji unamtii na unamsikia, anayo mamlaka yake. Anawatawala watu wote wanaomwamini na wasiomwamini, yeye anayatawala maisha yake, maana yeye aliwaumba, yeye ndiye anawapatia uhai na pumzi wanayopumua. Ikiwa na mashaka na hayo, muulize Mfalme Nebukadneza ambaye katika upeo wa ukwasi wake alipanda kwenye paa au dari la nyumba yake na akaanza kujivunia ufalme wake aliyojikusanyia kwa uweza wa nguvu zake, akadai kwamba yeye ndiye ana mamlaka ya mwisho. Sasa kumbuka kwamba huyu ni mfalme ambaye ni mpagani. Mungu anamdhihirishia nani aliye na mamlaka hapa. Anageuza kuwa hayawani, anaishi msituni kwa miaka au angalau misimu 7, akienda kwa miguu minne kama hayawani na anakula nyasi kama hayawani. Alafu baada ya hapo Mungu anamrejeshea fahamu zake na anamrejesha kwenye kiti cha enzi. Hasa zingatia kwamba kwa miaka 7 hiyo hakuna aliyechukua mamlaka ya kiti chake cha ufalme. Mungu amemweka kule msituni na kiti chake cha ufalme kiko pale pale na hakuna anayekikalia. Mamlaka makubwa ya nani? Ya Mungu. Anayafanya anayotaka, anavyotaka, kwa anaotaka, kwa njia anayotaka. Kristo anayo mamlaka hayo. Kwa hiyo wakati mwingine unapojadili au unapolumbana, na neno la kulumbana kumaanisha kudebate, kujadiliana, kwa mfano na Waislamu au watu wa dini zingine ambao hawaamini kama Kristo ni Mungu, waonyeshe hizi taswira za kiungu zinazoonekana wazi katika maisha na huduma ya Kristo. Nani awezaye kuyafanya anayoyafanya Kristo?
Kama si Mungu? Sasa mamlaka anayo yaliyo yake kimsingi kama Mungu. Lakini pia tukaona kwamba Kristo ana mamlaka fulani ya kipekee na kwa namna iliyo tofauti kidogo. Anayo mamlaka ya kiukombozi, yaani mamlaka ya kupeana hukumu, ya kupeana wokovu na kutekeleza hukumu. Na tuliona kwamba mamlaka yale ameyapata au ameyatwaa au ameyanunua kwa gharama ya mateso na mauti yake. Tuliona haya katika maneno yake mwenyewe kwenye Luka 24 kuanzia 44 kuelekea 47, akiwaambia wanafunzi wake, si niliwaambieni nilipokuwa pamoja nanyi ya kwamba inampasa mwana wa Adamu kuteseka mambo mengi, kufa na kufufuka siku ya tatu, kisha toba na ondoleo la dhambi ikahubiriwe kwa mataifa. Sasa hamna mamlaka ya kuhubiriwa toba na ondoleo la dhambi pasi na kazi tangulizi ya kuteswa kwake na kufa kwake. Paulo aliyathibitisha haya kwenye Wafilipi 2 kuanzia 5 hadi 8, ya kwamba Kristo ambaye ni Mungu kamili kafanywa kuwa mwanadamu, kafanywa kuwa mtumwa, kateswa sana, kauawa. Na ni kwa sababu yeye kujitiisha chini ya mateso haya ndiyo sasa mstari wa 9 unatuambia kwamba Mungu amemwadhimisha sana na amempatia jina lililo juu ya majina yote. Unagundua hapo kwamba yapo mamlaka fulani maalum aliyo nayo Kristo na imemjia mamlaka yake moja kwa moja kwa sababu ya utekelezaji wa kazi yake ya ukombozi katika maisha yake, mateso yake, mauti na ufufuo wake. Na yale mamlaka hususan yanaambatana na kazi ya wokovu. Hii ni sababu kwenye Mathayo sasa 28, 18, 19 anawaambia wanafunzi wake, mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa mimi, kwa hiyo enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. So mamlaka ya kiukombozi anayo Kristo, na tumeona tayari kwamba katika muktadha wa visehemu hivi ambavyo tunavisoma, yale mamlaka ya Kristo kama Mungu anayodhihirisha juu ya matatizo ya kiasili, magonjwa, dhoruba na kadhalika, yamelengwa kutekeleza hoja hii, kutuonyesha ya kwamba kama alivyo na uwezo kuwaponya watu magonjwa yao, kuwaondolea watu mapepo, kutuliza bahari, vivyo hivyo ana uwezo wa kusamehe dhambi. Sasa mamlaka yake haya ya kiukombozi ndio upeo wa mamlaka yake. Sasa tabu ni kwamba watu wengi hupenda kuegemea sana haya mamlaka ya Kristo juu ya mambo ya nadharia ya kawaida. Wanamtegemea kwa kuponya magonjwa yao, wanamtegemea kwa kutatuliwa matatizo yao ya kifedha, ya kikazi, ya kindoa, ya kibiashara, na wanasahau kwamba yote haya yamelengwa kumdhihirisha Kristo katika njia ya moja kwa moja zaidi. Kristo kama mkombozi aliye na mamlaka kuwasamehe watu dhambi zao. Kwa hiyo huyu akida wa Kirumi anayatambua mamlaka makubwa ya Kristo. Haya tumeyaona, hamna asiloweza kufanya Kristo. Lakini leo hii nataka tuangalie kitengo cha pili au jambo la pili na ambalo pia lajitokeza na lazima lizingatiwe katika kifungu hiki, ya kwamba pamoja na madhihirisho ya mamlaka makubwa ya Kristo pia pana madhihirisho ya imani ya kushangaza. Pana kudhihirishwa hapa kwa imani ya kushangaza. Mbona tuseme hivi? Maana kufuatia maneno ya huyu akida wa Kirumi kuyatambua mamlaka makubwa ya Kristo na uwezo mkuu alio nao Kristo, Yesu anamjibu kwenye mstari wa 10.
Yesu anamjibu na anamjibu. Kabla hajamjibu, tunaonyeshwa mawazo yake yanayosimama nyuma ya majibu yake. Na mawazo yenyewe ni kwamba Kristo anashangazwa na imani ya huyu bwana. Kristo anashangazwa na imani ya huyu bwana. Sasa kuna machache hapa ya kuelezwa. Kristo anashangazwa vipi? Yeye ni Mungu, anapaswa kuyajua mambo yote, sio? Mapema kabla hajatukia. Sasa mbona anashangazwa? Sasa katika kujibu hilo lazima tuseme maneno mawili. Kwanza, ya kwamba huyu Kristo aliye Mungu kamili pia ni mwanadamu kamili, sio? Na japo akiwa Mungu hamna asilojua, hamna linalomshangaza, ila kama mwanadamu yapo mambo ambayo yanamshangaza, sio? Na mojawapo ni hili. Lakini jambo lingine la kuzingatia hapo ni kwamba katika kutumia lugha ya kwamba alishangazwa Kristo, nafikiri neno la Kiingereza pale kwamba he marveled, He marveled. Sasa si ule mshangao ya kwamba pengine ni jambo sikulijua nikaligundua sasa limenishangaza. To marvel au sina neno zuri la Kiswahili hapa, inaleta sio tu hoja ya kushangazwa, ila pia hoja ya kuvutiwa, sio? Kuna taswira nzima ya kuvutiwa. Ni jambo la kuvutia hii. Ni kama mtu amekuja kwako hujamuona siku nyingi, alafu amevalia vizuri kweli, na moja kwa moja umependezwa naye. Sasa kinachotukia hapa si kwamba tu unashangazwa naye, ila pia kwamba unavutiwa naye. Sasa hoja hapa ni kwamba Kristo anavutiwa pakubwa na imani ya huyu bwana, na anavutiwa na imani hiyo kwa sababu ni imani ambayo hata miongoni mwa Waisraeli Kristo hajaiona. Anasema, hakika nawaambia, hamna mmoja, sijaona imani kama hii na yeyote katika Israeli. Sasa hiyo ndio sura ya kwanza ya kushangaza juu ya imani ya huyu bwana. Sasa hoja ni hivi, kumbuka huyu bwana si Myahudi, huyu bwana ni mtaifa, ni akida wa Kirumi, ni mwanajeshi katika jeshi la Warumi. Sasa wala hatuna hakika kama alikuwa yeye mwenyewe kikabila ni Mrumi. Inawezekana alikuwa pengine anatoka katika mataifa majirani ya Ashuru au Lebanoni, walikuwa majirani wa Waisraeli, lakini ni mmoja katika jeshi la Rumi. Viwe kama vilivyo, yeye si Myahudi, ni mtaifa. Na akiwa mtaifa, kuna mambo fulani fulani yaliyo kweli kuwahusu Wayahudi ambayo si kweli kumhusu yeye. Kwanza, ufahamu wake ulitarajiwa kuwa mchache, maana mataifa hawana mafunuo, hawana maandiko kama waliokuwa nayo Wayahudi. Na kwa sababu hiyo, kwa njia moja unaweza kusema kwamba matarajio ya tukio kama hili la imani nzito kama anayoidhihirisha huyu bwana, ungetarajia pengine watu ambao wamejaliwa sana na baraka nyingi hizi za nje zinazoambatana na Injili ndio wangelikuwa naye, lakini ukweli wangu ni kwamba maisha ya Kristo yanadhihirisha ya kwamba wengi wa Wayahudi hawakumkubali, walimkataa, maana alikuja kwa walio wake, walio wake hawakumkubali.
Wa kimsingi wa taifa zima la Kiyahudi ilikuwa ni kusema la, hautatutawala wewe. Ndio mwitikio wao. Na hao ndio watu ambao walitarajiwa pengine wawe na ufahamu mwanana zaidi kumuhusu Kristo, maana unabii wa Agano la Kale wanao hawa, matarajio maagano wanayo hawa. Kwa hiyo ungetarajia mwitikio ulio bora zaidi, ila Kristo hakuona mwitikio ule sana. Na hata wakati ambapo palikuwa na aina fulani ya mwitikio, haikuwa mwitikio wa upeo wa namna hii. Maana maneno anayotumia huyu Bwana kumuhusu Kristo na kumuhusu kuyahusu mamlaka yake ni maneno ambayo hata Wayahudi waliofuata Yesu hawakuyatamka maneno kama haya. Hasa upekee wa imani yake inaonekana katika hilo, ya kwamba ni imani ambayo watu waliotarajiwa kuwa nayo hawana, na yeye pamoja na uchache wa ufunuo anaambulia kuwa na imani ya namna hii. Sasa hii inatufunza mambo kadhaa, mojawapo ikiwa ni kwamba haitoshi kwamba mtu analimbikiziwa mbinu za neema miaka nenda miaka rudi. Haitoshi kwamba mtu anakaa chini ya mahubiri ya Injili siku baada ya siku. Haitoshi kwamba mtu anatangamana na hizi mbinu za neema. Inawezekana mtu kuwa katika hali kama hiyo na bado akaambulia kutokuwa na aina ya imani ambayo Bwana anaitarajia. Kwenye kitabu cha Waebrania mlango wa 6 hasa kuanzia mstari wa 4, ipo taswira ya kushangaza sana inayoonekana pale. Taswira yenyewe ni kwamba panaonekana kuwa na mtu au angalau watu ambao ukiwaangalia kwa muonekano wa nje, kuanzia mstari wa 4, hebu tuangalie, inasema kwamba haiwezekani kwa mtu ambaye amewahi kuona mwangaza, akaonja vipawa vya mbinguni, akamshiriki Roho Mtakatifu, akaonja nguvu za ulimwengu ujao na uweza wa neno lake, ya kwamba akiondoka au akianguka kumrejesha katika toba. Hata kuna vitu hapa ambavyo vinasemekana anaweza mtu akavipitia, akavipokea, akavishiriki na bado visimfikishe katika imani iokoayo. Na maneno yanayotumika hapa ni mazito kweli, maneno ambayo pengine kwa kawaida hatungetarajia yatumike kwa mtu ambaye haambulii kuokoka, ya kwamba ameangaziwa, enlightened kwa Kiingereza, ni mtu ambaye amepokea kiwango fulani cha mwangaza. Tunaambiwa kwamba ni mtu ambaye ameonja kipawa cha mbinguni na amemshiriki Roho, Ameonja uzuri wa neno na nguvu za ufalme ujao. Sasa ukisikia maneno haya lazima unajiuliza, inawezekanaje mtu kuyapitia mambo kama haya na awe hajaokoka? Hata kuna wale ambao hutafsiri maandiko haya kusema kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa ameokoka alafu baadaye akaacha wokovu, sio? Aliokoka kisha akaanguka. Maanake ukiangalia maneno haya au maelezo haya manne, wanasema haya sio mambo ambayo yanawezekana kwa mtu ambaye hakuokoka. Lakini sasa ukitafsiri maneno haya kwa njia hii, utajikuta unakinzana na maandiko mengine mengi sana, sio? Na hatuwezi kutafsiri maandiko kwa njia ambayo inakinzanisha maandiko hayo na maandiko mengine. Lakini pia Unajua, katika historia ya Biblia wapo watu ambao tunajua kabisa hawakuwahi kuokoka, maana hawakuwa wateule, na ukiangalia maisha yao walionekana kuwahi kuyapitia mambo yanayofanana na haya. Mmoja wao ni jamaa aitwaye Yudasi, sio? Unafikiri Yudasi alikaa na Kristo miaka 3 karibu na nusu, ni mwangaza kiasi gani alipata? Mwangaza kiasi gani? Maana siku baada ya siku alikuwa anamsikia Kristo akihubiri hadharani, sio? Na hata Kristo alipotoa mifano ambayo watu hawaelewi, waliporejea faraghani, Kristo akifafanua maana ya mifano ile, Yudasi alikuwa pale pale, sio? Hata ukiangalia swala zima la kuangaziwa, ni mtu ambaye kwa njia nyingi tunaweza kusema alikuwa na mwangaza mwingi sana, sio? Very enlightened man. Aliyasikia maneno yanayodondoka kutoka kinywani mwa Kristo. Lakini pia ukiangalia maisha ya Yudasi, tunaweza kusema kwamba alionja kipawa cha mbinguni. Alionja, sio? Tunajuaje kwamba alionja? Maanake wakati Yesu akiwachukua wale thenashara au wale 70 kuwatuma wawili wawili kwenda kuhubiri ufalme, alikuwa pia anawapatia mamlaka ya kuponya magonjwa na kutoa pepo, sio? Kipawa kutoka wapi hivi? Mbinguni, eh? Yudasi alishiriki au kushiriki? Alishiriki. So unaweza kusema kwamba Yudasi alishiriki kipawa fulani cha mbinguni, maana katenda ishara na miujiza. Sasa hatutoshi kwamba mtu anafanya miujiza basi kusema kwamba huyo anaenda mbinguni. Hapana, unaweza ukafanya miujiza na ukaambulia katika jehanamu ya moto. Mathayo 7 inasema hivi kuanzia 22 hadi 23, 24, ya kwamba wengi watakuja siku waseme kwamba Bwana, tulifanya hili na lile, tulitoa pepo, tuliongea kwa lugha, sijui tulitoa unabii, eh? Na atawaambia ondokeni, si kwamba niliwajua nikawasahau, hapana, sikuwahi kuwajua. Sasa kinachojitokeza hapa na ambacho najaribu kusema ni kwamba inawezekana mtu kuyaonja mambo haya ambayo tunayasoma kwenye Waebrania 6 na akawa hajaambulia katika wokovu. Sasa kwenye hadithi ya yule akida wa Kirumi, imani yake inashangaza kwa sababu hiyo. Wapo watu ambao kwa njia ya nje wanaonekana kushiriki mwangaza mwingi kumpita yeye, vipawa vingi kumpita yeye, lakini imani ya namna hii haionekani kwao. Sasa mimi na apply hiyo na patiliza hiyo kwa kusema ya kwamba haitoshi kwamba wewe unahudhuria mbinu hizi za neema miaka nenda miaka rudi, na ukachukulia kwamba wewe basi ushaokoka kwa sababu hiyo au kwa misingi hiyo. Inawezekana ukapitia vitu vyote hivi, ila imani iokoayo isiwe imepatikana kwako. Inawezekana wewe ukalelewa kwenye nyumba ambayo kila mmoja pale kaokoka, hata kwenye nyumba ya mchungaji kama mimi, ukawa mtoto wa pasta, kanisani mahubiri, nyumbani injili, wapi injili, kila mahali, na imani ikawa haipo inayookoa. Sasa Yesu anasema kwamba imani kama ya huyu hajaiona miongoni mwa watu ambao kwa njia zote za nje walipaswa kuwa wameonyesha imani ya namna hii. Sasa hii inatuleta katika hoja nyingine, maanake hii ni imani ya kushangaza, na tumesema kwamba ni imani ambayo haiji tu kwa sababu umeshiriki mbinu za nje za neema. Sasa sisemi kwamba ni vibaya kushiriki mbinu hizo za nje, ni vizuri sana na ni lazima, lakini hatutoshekei pale, sio? Kuna ya ziada. So lazima tujiulize basi, ni vipi Ikawa kwamba huyu bwana ambaye anavyo vichache kuwaliko hao Wayahudi, kisha imani ikapatikana ndani yake. Jawabu ni kama tulivyosema kuhusu yule mkoma, ya kwamba kila mahali panapoonekana imani ya kweli, panapoonekana imani ya kweli, huwa ipo kazi ya awali ya Roho iliyotangulia. Sio, ipo kazi ya awali ya Roho ambayo ilitangulia kupelekea imani ya namna hii. Na haya ndio yanakuwa maombi yetu mara kwa mara kama wahubiri, kama wachungaji, ya kwamba tunapohubiri kama hivi, tunapofanya Bible study Jumanne, tunapofanya follow up na kuongea moja kwa mwingine, ya kwamba maneno yetu haya ya nje yatatumika na Roho Mtakatifu kupenya katika mioyo ya watu, ili kwamba mioyo yao ikachomwe au ikakatwe. Nikiazima maneno ya Petro kwenye Matendo 2:37, ili mioyo yao ikafunguliwe. Sasa nayaazima maneno ya Paulo kwenye Matendo 16:14, ili wakapewe mioyo mipya, waondolewe moyo wa jiwe, wapewe mioyo ya nyama, maji safi baridi yanyunyizwe katika mioyo yao. Sasa nayaazima maneno ya Ezekiel mlango wa 36, ili macho yao yakafunguliwe waweze kuona utukufu wa Mungu katika uso wa Kristo. Na azima maneno ya Paulo hapo kwenye Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 4, 5, 6. Yaani ni kusema ya kwamba pamoja na kukaa chini ya mahubiri mara kwa mara, ipo kazi ya lazima ya Roho Mtakatifu ambayo lazima ifanyike katika moyo wa mwenye dhambi ili kumsaidia kuyazingatia hayo yanayonenwa. La sivyo, ipo hatari ya wewe kuwa na mazoea na mahubiri, kuwa na mazoea na mafundisho, kuwa na mazoea na mbinu hizi za neema, kiasi cha kwamba hazikufaidi tena. Sasa huyu bwana inaonekana kwamba ipo kazi ya mapema ya neema kupitia kwa Roho Mtakatifu iliyotangulia kumleta hapa. Hiyo kazi tunaambiwa ni kazi ya kuzaliwa mara ya pili. Sasa kuna dalili katika maisha ya huyu bwana ya kwamba hata kabla hajakuja kutamka maneno haya anayotamka, ilikuwepo kazi ya awali ikifanyika katika moyo wake. Nitataja tu kwa ufupi, maana nitarejelea baadaye. Kwa mfano, huyu bwana ijapokuwa kipindi hiki tunapokutana naye ni mtu mtaifa, hapaswi kuwa anamjua Mungu, lakini ukisoma hadithi yake hii kama inavyonukuliwa na Luka kwenye mlango wa 7, anaongeza mambo fulani kusema kwamba huyu mjakazi aliyekuwa mgonjwa, alikuwa anapendwa sana na huyo akida. Sasa si jambo la kawaida hilo, haswa wakati ule. Mahusiano ya kawaida kati ya bwana mwenye boma na vijakazi wake mara nyingi huwa sio uhusiano wa mapenzi mengi, sio au upendo, huwa ni uhusiano wa kibiashara. Uko hapa kufanya biashara yangu, niletea faida, haya. Lakini huyu akida kwenye Luka 7 tunaambiwa ya kwamba alikuwa anampenda, alikuwa anamthamini huyu mjakazi wake. Hii ni kwamba yeye kuja kwa Kristo kuomba uponyaji kwa niaba ya huyu Mjakazi wangu ni mgonjwa, nataka apone, arejee kazini haraka. Ana upendo wa dhati kwa huyu bwana, jambo ambalo si la kawaida. Hasa upendo wa dhati wa namna hii ni kazi ya Roho, sio? Ni kazi ya Roho. Lakini kupita hapo, si tu kwamba alikuwa na upendo na huyu mjakazi wake na ana huruma naye, bali kwenye kitabu cha Luka mlango wa 7 ambayo inatuambia kwamba in fact huyu bwana huenda hakuja moja kwa moja kwa Yesu, alituma watu, alituma Wayahudi kwenda kumwombezea kwa Kristo. Na nakala ya Luka inasema kwamba wale Wayahudi walipokwenda wa Kristo walimwambia, huyu jamaa anastahili kusaidiwa na wewe kwa sababu analipenda taifa letu. Analipenda taifa letu. Taifa lao lipi? Wakati ule taifa la Israeli, hawa ndio watu wateule wa Mungu. Sasa hapa pana mtaifa ambaye hapasi kuwa anamjua Mungu na ambao Wayahudi wanashuhudia kwa kusema ya kwamba huyu analipenda taifa letu. Aliambulia vipi? Kwanza kutambua kwamba hawa Wayahudi ndio watu wa Mungu, alafu kuwapenda kwa kuwa ni watu wa Mungu. Sasa unakuta ya kwamba zipo dalili hapa ya kwamba ilikuwa kazi ya mapema ya Roho ikimwandaa huyu bwana, moyo wake ulikuwa umeanza kuyeyushwa, moyo wake unayeyushwa kumpenda jirani yake kama nafsi yake, moyo wake unayeyushwa kupenda kusanyiko la watu wa Mungu. Unajua, saa zingine, wakati mwingine Bwana anapoanza kufanya kazi katika mioyo ya watu, hata kama hataokoka mara moja, mwanzoni anaanza kupanda vitu fulani fulani. Mtu alikuwa hapendi kabisa kuhudhuria mahubiri, ghafla anapenda kuhudhuria mahubiri. Vinaambulia vipi? Kazi ya awali ya Roho. Alikuwa hapendi kufanya hili kufanya lile, alafu anajikuta kwamba katika majaliwa ya Mungu anaanza kuvutiwa na mambo haya. Sasa kile ambacho nasema hapa ni kwamba zipo dalili, na ningetaja zingine hapa, za kuonyesha kwamba imani ya huyu akida, imani ya kushangaza, ni imani ambayo ilizaliwa ndani yake kwa kazi ya awali ya Mungu, kama mambo haya ambayo nimeyataja yanavyodhihirisha. Imani ya kweli iokoayo si swala la akili tu, si swala la kusema kwamba najua hili, najua lile, naelewa hili, naelewa lile. Ni swala ambalo ni jambo ambalo linazaliwa katika moyo kwa kazi ya Roho, wakati Roho Mtakatifu anaubeba moyo wa mwenye dhambi na kusukuma, kuelekeza katika mambo ya Mungu, kuelekeza katika kusanyiko la watu wa Mungu. Ipo kazi ya Roho. Na hiyo kazi iliyo katika kilele chake tunaita kuzaliwa mara ya pili. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Sasa ni imani ya kushangaza kwa sababu imezaliwa na kazi ya awali ya Roho. Na naomba sasa, baada ya kuangalia mambo yale ya awali, tuangalie mambo kama matatu au manne kuhusu imani ya huyu bwana. Maana sababu ya maandiko kutuwekea wazi mifano hii ya imani ni kwamba tukajifunze kutoka kwa mifano hii vipengee mbalimbali vya imani. Sasa tuangalie basi imani ya huyu jamaa. Wale ambao wanaingia hivi punde kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 8, tunasoma mstari wa 5 hadi mstari wa 13. Tunaangalia imani ya huyu akida mwanajeshi wa Kirumi. Hebu angalia anavyokuja huyu bwana. Imani hiyo kwayo inajidhihirisha katika jinsi inavyomjia Kristo. Inajidhihirisha katika jinsi Inavyomjia Kristo. Na inamjia Kristo kwa vipi? Tunaambiwa kwenye mstari wa 5 kwamba Kristo alipoingia Kapernaumu akaja akida akamsihi. Anakuja akida akamsihi, na katika kumsihi anaeleza shida yake. Na Kristo anapojitolea kwenda kumponya mgonjwa wake, jamaa anasema mimi sistahili. Naomba uzingatie haya. Anakuja akisihi, mstari wa 5, mstari wa 8 anaiona yeye kana kwamba hastahili. Hebu zingatia kwamba kwenye hadithi ya Luka mlango wa 7 wale Wayahudi walimwangalia na wakasema huyu anastahili, lakini yeye anapojiangalia anasema mimi sistahili. Sasa maana yake nini hapa? Maana yake ni kwamba imani ya kweli na imani inayookoa, imani inayomvutia Kristo ni imani ambayo inatambua kutoweza kwake. Ni imani ambayo inatambua utupu wake. Sio imani inayokuja na huku inadhani kwamba inajiweza. Ni imani ambayo inatambua kutojiweza kwako. Wakati mwingine sifa za watu kwako au mtizamo wa watu kwako unaweza ukakukanganya wewe na ukatia ufisadi katika imani yako. Maana watu haswa wanapokukweza kama walivyokweza hao wao, Bwana msaidie huyu, maana anastahili, amesaidia watu wengi sana, vinaweza kuingia kichwani mwako. Mimi nilikuwa mmoja kati ya wale ambao nilipokuwa nikikua katika nyumba ya wazazi wangu, pamoja na kwamba nilikuwa mwenye dhambi aliyepotea, lakini ukilinganisha na wale wengine nilikuwa angalau na afadhali, sio? Si kwa wale watoto watundu sana ambao wanasumbua sumbua kila mahali. Sasa mara nyingi sana ilikuwa rahisi kwa watu kunitizama kusema huyu ni kijana mnyoofu, kijana mtiifu, kijana ambaye kanisani sikosi mpaka kwa napiga ngoma kanisani. Na kila mmoja alikuwa ni mwepesi wa kunisifu. Waliokosa kujua ni kwamba moyoni mwangu na katika mawazo yangu nilikuwa nimepotea, nilikuwa nimeoza. Muozo wa moyo wangu ulikuwa pengine wa hali ya juu zaidi kupita hapo ambao wanaonekana kwenye kwamba ni wabovu, sio? Sasa sifa za watu fulani ni mtoto mzuri. Enyi vijana, enyi watoto wa Mungu hapa Sunday school age na wale wengine, na ambao kila siku watu wanawasifu kwamba wewe ni mtoto mzuri, ukitumwa unaenda. Visikudanganye kwamba kwa misingi hiyo basi wewe unatosha, ya kwamba wewe unafaa. Hapana, sote tumepotea, sote kama kondoo tumeenda kila mmoja njia yake, sio? All have sinned. Hakuna anayestahili, hakuna aliye mwema, hasha, hata mmoja. Hata kama wewe ni mtoto mdogo ambao ni miaka 5 au 6 au hata 10, sema mtoto mdogo malaika huyo, sio? Hakuna malaika. Kuna mhubiri mmoja ambaye ameita watoto wachanga mashetani wadogo. Little devils. Nafikiri Volleyboka huyo. Na anasema kwamba ni mashetani wadogo kwa sababu wale ambao wanajua watoto umri mdogo, miezi 3, 4, 5 hapa, kuna vipindi anaweza akashikwa na hasira na akalia. Mtoto huyo analia kwa hasira. Hasira mpaka anavuta mlio, mpaka sauti inapotea sekunde 10 ndio akibwage, na ngumi ameikunja hivi, mpaka unashangaa, huyu mtoto kama angelikuwa na nguvu sana angeniua huyu. Sasa hiyo inaonyesha kwamba ni kiwango kipi cha hasira Kinachoweza kudumu katika mioyo ya watoto wachanga wa miaka 3, wa mwezi mmoja. Hakuna aliye bora, hakuna anayestahili. Na imani ya kweli inayomjia Kristo inatambua hilo, ya kwamba mimi si mwema, mimi sistahili. Na huyu Bwana, hilo ndilo jambo ambalo linamvutia Kristo, ya kwamba huyu haji kwa kujiona kwamba anafaa. Kwa kawaida Kristo alikuwa amezoea kudaiwa miujiza na Wayahudi. Mara ngapi kwa mfano unamwona Kristo anajiwa na Wayahudi, wanasema wewe ni nabii, hebu ponya watu tuone. Kama kweli wewe ni nabii, ponya watu. They felt entitled to Christ's miraculous power. Hata mpaka wamemwangika msalabani, wangali wanamkejeli wakisema, huyu alikuwa akiwaokoa watu, hebu jiokoe na wewe. Mara nyingine wanamwambia kwamba hebu tuonyeshe ishara angalau moja, mbili, tatu, kisha tutakuamini. Ni watu ambao walikuwa wanajihisi kwamba wanastahili kupokea vitu hivi. Huyu jamaa anakuja kwa njia tofauti, wakati kila mmoja anamwangalia kwa muonekano wa nje na anadhani kwamba huyu jamaa anafaa, kama kuna wa kusaidiwa ni huyu. Yeye anasema hapana, anasihi, hadai, anasihi. Wakati mwingine wanakemea watu hata katika maombi yetu ya kawaida unakuta na si kwamba wanamaanisha kwa ubaya, lakini mazoea si maanake zote tunatoka kwenye ile miondoko ya zamani. Mtu anaomba alafu anafika mahali anaanza kudai, nadai hii. Wewe unadai nini? Wewe unamdai Mungu nini? Nadai, unadai. Nadai muujiza, nadai uponyaji, nadai hii, nadai. Mungu anakuangalia wewe unadai mtu wewe. Unadai Mungu wewe. Yeah? So kuna hiyo wazungu wanaita entitlement. Unajihisi kwamba wewe Mungu anakuwia kitu. Saa zingine hiyo entitlement au hiyo hali ya kujiona sisi tunastahili inadhihirika wakati tunapitia shida. Alafu unauliza Mungu, mbona mimi? Why me? Question is, if not you then who? Kama si wewe nani? Maana unaposema kwamba God, why me? What you are saying is, I don't deserve this. Sistahili haya. Lakini ukweli wangu ni kwamba kwa sababu sote tu wenye dhambi, maana tumezaliwa na Adamu ambaye ni mwenye dhambi na tumeishi kila siku katika dhambi. Kwa misingi hiyo, hakuna yeyote anayeweza kuwa na haki ya kupokea chochote kutoka kwa Mungu ila adhabu. Na ikiwa Mungu anatupatia chochote ni kwa huruma zake, sio? Na ni kwa neema yake. Hasa ndio imani ya huyu Bwana. Maana ni imani ambayo inafikiria tofauti na wanavyofikiria wengine. Kila mmoja anafikiri kwamba mema yote ni haki yangu. Huyu jamaa anakuja kusema kwamba mimi sistahili chochote, lakini ukipenda, ukitaka. Imani ya kweli kama inavyoonekana katika maisha ya Bwana ni imani ambayo inanyenyekea, ni imani ambayo inatambua kutojiweza kwake, ni imani ambayo inagundua ya kwamba ikiwa nitapokea chochote kwa Bwana itakuwa sio kwa misingi ya kwamba mimi ni mwema au kwa sababu nastahili au kwa sababu nimeomba sana au kwa sababu nimetoa sana. Itakuwa ni kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema. Mungu ni mwingi wa rehema. Jamaa kwa imani anatambua umaskini wake. Ni muhimu kuzingatia ya kwamba maneno haya yanakuja katika muktadha mzima au kufuatia muktadha mzima wa mahubiri ya Bwana wetu mlimani. Na mahubiri yake mlimani yalianza kwenye mlango wa 5 mstari wa 3 kwa kusema ni heri walio maskini wa rohoni, maana ufalme wa Mungu ni wao. Hilo neno maskini kama nilivyoeleza latokana na neno la Kigiriki ptochos. Ptochos maana yake ni mtu aliyejikunja Macho yake yameangalia chini, amebeba kikapu au kibakuli mkononi kuomba msaada. Neno hilo ptochos inaleta taswira ya maskini omba omba. Sasa tunaambiwa kwamba heri aliye maskini omba omba. Sasa injili kama hiyo kule nje haihubiriwi. I am somebody. I am the head not the tail. Mimi ni bora, mimi ni tajiri. Hapana, Yesu anasema ni heri walio maskini wa rohoni. And the point is, it is the attitude of mind that you have. Do you feel you are sufficient in and of yourself? Or do you feel that apart from Christ you are nothing? That's the mentality of spiritual poverty. Sasa hapa tuongee kuhusu yule ambaye ni maskini kwa kuwa hana hela. No, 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 that's not the issue. Spiritual poverty is a mentality, is a mindset. Ni njia ya kufikiria. Unapojiona kana kwamba wewe unafaa, unastahili, unaweza, hauwezi ukafanya biashara na Mungu. Wanaotangamana na Mungu kwa njia inayoleta mamlaka ya Mungu kwao na yakafanya kazi ni wale ambao wanakuja kama alivyokuja huyu bwana. Anakuja kusihi, anakuja akijua hafai. Pengine mfano ulio bora zaidi ni ule ambao Kristo anautoa kwenye Luka 18 kuanzia mstari wa 9 hadi 13. Watu wawili wamekwenda hekaluni kusali, sio? Mmoja mfarisayo, mmoja mtoza ushuru. Na Yesu anatanguliza mfano ule kwa kusema kwamba alipeana mfano huu kwa wale ambao walijiamini wao nafsini mwao kwamba ni wenye haki na wakawadharau wengine. Sasa Farisayo alikuja, tunaambiwa akasimama peke yake. English, he stood by himself, trusting in himself, na akaanza kuadvertise, kutoa matangazo kwa Yesu ya yale ambayo anaweza. Na kushukuru Mungu kwa sababu mimi si kama wengine, wanyang'anyi, wezi, wazinzi. Mimi hata si kama huyu mtoza ushuru hapa. I'm not like them. In fact, mimi nafunga mara mbili kwa wiki, natoa zaka ya kila kitu, nasaidia maskini. Anaona anastahili. Lakini mtoza ushuru aliposimama, tunaambiwa hata hakusonga karibu na hekalu, mahali patakatifu, maana anaona kwamba I'm too dirty to get even close. Anasimama mbali. Baada ya kusimama mbali, maandiko yanasema aliona haya hata kuangalia juu mbinguni, anaangalia chini. Mbona sistahili mimi mchafu? Jambo la tatu tunaambiwa amechukua ngumi yake anajipiga makonde kifuani. Ilikuwa ni lugha ya Kiyahudi hiyo. Ulikuwa ukiona Myahudi anachukua ngumi yake anajipiga kifua, alikuwa anasema I am so bad, I deserve to be beaten. So anajipiga. Mimi ni mbaya sana, nastahili mapigo. Ndivyo anapokuja yule bwana, anasimama mbali, anashindwa kuangalia juu, alafu anajipiga makonde. Anasema mimi kama kuna lolote ambalo nastahili kupata kwa Bwana, sio pongezi, ni mapigo. Alafu anatamka maneno machache mafupi. Ya Mfarisayo yalikuwa maneno mengi ya kujinaki, yeye maneno mafupi na ni kama yafuatayo: nihurumie mimi mwenye dhambi. Maneno mafupi, anaomba, anasihi, anachoomba ni huruma. Maana kama angelipewa kulingana na anavyostahili, anajua ni mauti moja kwa moja. Bwana, ni huruma naomba, ni huruma naomba. Ndivyo anavyokuja huyu bwana, anakuja akisihi na anakuja akitambua utupu, maskini, kutostahili.
Kwake. Nimesema hapa mara si moja ya kwamba kazi ya neema, kazi ya Roho Mtakatifu ikianza kufanyika katika moyo wa mwenye dhambi, hii mara nyingi inakuwa ndiyo hatua ya kwanza ya kwamba mtu macho yake yanafunguliwa, alafu umaskini wake wa roho unakuwa dhahiri kwake. Anajiona akiwa mwenye dhambi ambaye yu katika hatari ya jehanamu ya milele, na anavunjwa, ananyenyekezwa, ili kwamba anapomjia Mungu anajua ni kwa neema tu na ni kwa huruma tu. So imani ya kweli inayomshangaza Bwana hapa ni imani ambayo imejiona kama ni ya mtu ambaye amejiona kama alivyo, sio? Maskini asiyefaa, asiyestahili, mwenye dhambi anayeelekea katika mauti ya jehanamu ya milele, anakuja kutaka huruma, kutaka rehema. Jambo la pili, huyu bwana si tu kwamba amekuja kutambua umaskini wake, bali imani yake inadhihirisha ya kwamba ni Bwana ambaye ametangamana na utu wa Kristo halafu na kazi yake. Maana anapokuja kwenye mstari wa 6 anamwita Kristo Bwana, anamwita Kristo Bwana. Sasa unajua imani ya kweli inaweza ikaanza kwa mtu kujiona yeye kama alivyo, haishii pale, haishii pale. Maana wako wengi ambao hufikia hatua hiyo ya kujiona wao wenye dhambi, wakajutia dhambi zao na wakaishi katika ule ulimwengu wa majuto milele. Mojawapo ya tofauti ya Petro na Yuda ilikuwa ni hapo. Yuda si kwamba hakujutia mambo aliyofanya, alijuta. Na si kwamba Yuda hakujiona kwamba mwenye dhambi, alijiona mwenye dhambi. Ndio sababu akaregesha vile vipande 30 vya nini? Vya fedha, aliregesha. He regretted. He knew he was wrong. Lakini imani iokoayo haikwami pale, haiangalii ndani ikajiona na ikazama katika lindi la majuto na majonzi. Baada ya kwamba imani kweli imejiona kama ilivyo, hiyo imani pia inainua macho na inamtizama Kristo na kumuona kama ilivyo, anamwita Bwana. So imani tuliyo nayo ni imani katika mtu aitwaye Kristo. Imani inayookoa sio tu kufahamu vipengele fulani fulani, vipengele fulani fulani fulani. Ni kumfahamu mtu. Kuokolewa sio kujifunza vitu. Kuokolewa ni kumjua mtu. Yesu alisemaje kwenye Yohana 17:3? Na huu ndio uzima wa milele, wakakujue wewe Mungu wa kweli. So ni kumjua Mungu, sio? Na Kristo Yesu mwanao uliyempeleka. Kumjua Kristo. Na jamaa hapa anamtambua Kristo, anamjua yeye ni Bwana. Katika hilo neno Bwana, nilikuwa nimemwambia wakati mwingine kwamba the word Lord, neno Bwana linaweza kuwa na tafsiri mbalimbali. Saa zingine katika Biblia it's just a respectful way of addressing someone who is senior, in which case its equivalent is the word sir, okay? Yeah. Bwana. Lakini pia neno Bwana lina viashiria vyenye mianzo yake katika asili ya Mungu. Kwenye Agano la Kale kwa mfano, neno Adonai linatafsiriwa Bwana, maana yake yule anayezimiliki mbingu na nchi. Na katika muktadha hapa, huyu Bwana anamtambua Kristo kwa namna hiyo. Maana baada ya kumwita Bwana anaweka wazi mamlaka makubwa aliyonayo Kristo, sio? Yeah. So amemwona Yesu kama alivyo. Amemwona Yesu kama alivyo.
Sasa imani ya kweli pia huwa imemtambua Yesu, imemjua Yesu, imejua yeye ni nani, inajua Yesu kafanya kazi gani, kwa minajili gani. Sasa Waislamu kwa mfano wanamtambua Yesu kweli, wanamtambua na wanamuita nabii, sio? Yeah. So they recognize him, wanamtambua kwa nabii. Wahindu na wale wa Budha na madhehebu mengine yanamtambua Yesu kama mwalimu mkuu. Kwa lugha yao wanaita a guru, okay? A guru, great teacher. So sidhani kwamba katika hii dunia unaweza ukakutana na watu wowote wenye dini yote ambao hawamtambui Yesu kwa njia moja au nyingine. Wanayo njia ya kumtambua. So swala ni hili: je, wanamtambua kama alivyo au wanamtambua kwa njia ambazo ziko chini kuliko alivyo? Na hii ndio tofauti kati ya imani ya wewe unayedai kuwa Mkristo na imani ya Muislamu au imani ya Muhindu, au maanake wale wanamtambua kama mwanadamu wa kawaida ambaye amepewa nguvu za kiunabii. Yesu ni zaidi ya nabii. Baadhi wanamtambua kama mwalimu aliyekuwa hodari sana. Of course, Yesu alikuwa mwalimu hodari sana, lakini alikuwa zaidi ya mwalimu hodari. Maana maandiko yanasema ya kwamba Yesu ndiye neno aliyekuwepo kabla ya misingi ya ulimwengu pamoja na Mungu, neno ambaye alikuwa Mungu. Sasa mwambie Muhindu kwamba Yesu ni Mungu, atakataa. Mwambie Muislamu Yesu ni Mungu, atakupiga mawe, atakwambia unakufu, sio? Sasa hatuwezi kuwataja hawa kuwa wamefikia imani inayookoa, ijapokuwa wana utambuzi kadha wa kadha wa Kristo, maana bado hawajafikia upeo wa kumwona Yesu kama alivyo. Hamuoni kama Mungu. Alichukua sura na umbo la mwanadamu katika kipindi hiki na kufikiria hicho ili akatuokoa. Hawamwangalii hivyo, hawakubali ya kwamba Yesu huyu alikufa msalabani na ya kwamba mauti yake yanatosha kutengeneza ondoleo la dhambi. Hayo hawakubali. Wanaamini kwamba ondoleo la dhambi inakuja kwa wingi wa toba zangu na wewe kujaribu sana, ili kwamba kumtegemea Kristo kuwa sadaka kafara inayoondoa dhambi, hayo hawaamini. Lakini imani ya kweli inamtambua Kristo visawa, inatambua kazi yake sawa, alafu inamtegemea. Sasa huyu bwana ana mategemeo makubwa kutoka kwa Kristo, ana matarajio mengi kwa Kristo, anaona mamlaka makubwa ya Kristo, kwa kuwa kwanza amemuita hilo jina Bwana, na kwa kumuita Bwana amemtangaza kuwa ni Mungu mwenye nguvu. Imani ya kweli inamtambua Mwokozi ni nani. Je, umemtambua Kristo kuwa Mungu aliyefanyika mtu? Na wiki inayokuja tutakuwa tunasherehekea Krismasi ambayo inakumbuka siku wakati wa kuzaliwa kwake, sio? So kweli kuzaliwa kwake Mungu alifanyika mtu. Do you see him like that? Jambo la tatu, nataka nikimbie mbio kidogo. Imani ya kweli inategemea neno la Mungu moja kwa moja. True faith hangs on the bare words of God. Tunaona haya katika maneno ya akida baba. Maana anasema mimi sistahili uje katika nyumba yangu, maana mimi ni mtu niliyeko chini ya mamlaka. Ninao watu walio chini ya mamlaka yangu, nikimwambia huyu nenda, naenda, huyu njoo, anakuja, fanya hili, anafanya. Okay? Kwenye Luka 7 Unaongezeka kusema kwa Bwana, sema neno tu, sio? Luka anaongeza, sema ongea neno tu na mjakazi wangu atapona. Anatambua ya kwamba anachohitaji ni neno, Kristo aseme kitu. True faith hangs on the bare word of God. Imani ya kweli inaning'inia katika maneno ya Mungu. Nyinyi ambaye mko hapa ambao mnadai mmeokoka, kwa misingi gani mnadai mmeokoka? Nini wewe umefanya ambayo inafanya unaamini umeokoka? Kama wewe ni mkweli utaniambia hivi: naamini nimeokoka kwa sababu Yesu alisema wote wanaomwamini wana uzima wa milele. He said. So on what grounds do you think you're saved? On the grounds of what he said. Okay? Alisema. Ikiwa uko hapo na unaamini kwamba mtu aliyeokoka hawezi akapoteza wokovu wake, atalindwa mpaka mwisho, kwa misingi gani unasema hivyo? Again, kwa sababu Yesu alisema wale ambao Baba amenipatia sitapoteza hata mmoja. Sasa kuna imani iokoayo, imani ya kweli haitegemei nimefanya hivi, nimefanya ni imani ambayo inasema yeye ameahidi, na kama ameahidi atatekeleza ahadi yake, hajawahi kudanganya. Na hii ndiyo faraja kwa wewe ambaye uko hapa na ambaye bado hauna hakika ya kwamba unaenda mbinguni, una wasiwasi, hujui kama umeokoka. Na kuchagiza leo, usiangalie wewe ni mzuri kiasi gani au mbaya kiasi gani. Jiulize, Yesu amesema nini? Amesema hivi, njooni kwangu enyi nyote msumbukao na kulemewa na mzigo mzito, nami nitawapumzisha. Amesema ukimtazama tu utapona. Sasa fanya anayosema. Ukifanya anayosema atatekeleza aliyoahidi. Maana imani ya kweli huning'inia katika neno la moja kwa moja la Mungu, inategemea ahadi zake, inatii amri zake, inazingatia maonyo yake. Imani ya kweli, sikia nikuonye hapa, imani ya kweli siyo hisia. Watu wengi unajuaje unakwenda na I feel, nahisi. No, it's no whimsical feelings, because feelings change, don't they? Yeah. You feel good today, you don't feel so good tomorrow. So if your faith is dependent on what you feel, your faith will fluctuate from day to day. But if your faith hangs on the bare, unchanging word of God, come rain, come shine, you are standing on solid ground. Kama imani yako wewe inategemea hisia, oh, leo nimeamka na mkono gani? Mkono huu. Huwa nikiamka na mkono wa kuume mambo yangu yanaenda vizuri. Na kesho utakuta umeamkia mkono ule mwingine. Alafu leo mambo yako yanakwenda vibaya. Oh, leo ninahisi hivi. Kesho utahisi tofauti. Nasikia hata wewe kama Mkristo mara kwa mara hautakuwa na hisia sawa kila siku. Hisia zako zitabadilika. Zangu hubadilika kila siku. My feelings change all the time. Yeye naamka nimevunjwa moyo. Sasa naamka na najihisi kama Elijah. Bwana, mimi si bora kuliko wale babu zangu. Si afadhali nife. Sasa imani yangu haiwezi kujengwa katika hisia zangu, maana hisia hubadilika. Lakini neno la Bwana amelipeana kwa watu wake ni kwamba sitokuacha wala sitokupungukia. Hiyo unahisi vizuri au hauhisi vizuri, yuko pale pale, yeye ni yule yule wa jana, leo na hata milele. Kuna vipindi ambavyo ninafeli mimi pakubwa, na hata wewe kuna vipindi unafeli. Sasa imani yangu haiwezi kutegemea kiwango cha kufaulu Wangu. Oh, wiki hii maisha yangu yamekuwa safi sana, kwa hiyo nasikia na ujasiri zaidi. Na wiki ijayo maisha yangu yamekuwa na madoa madoa mengi, sasa sijihisi vizuri tena. Sasa siwezi kutegemea hata kiwango cha uzuri wangu, sitegemee hisia zangu. Imani iokoayo, imani anayoipongeza Kristo hapa ni imani ambayo imekita katika maneno ya Kristo, inajua kwamba akisema itakuwa. Ndiyo, mimi ni mwenye dhambi, lakini akisema nimesamehewa, nimesamehewa. Ndiyo, mimi niko chini ya sheria, sheria inanihukumu, lakini Yesu akisema niko huru, siko tena chini ya hukumu, siko tena chini ya hukumu, maana imani yangu imejengwa katika maneno ya Kristo. Jambo lifuatalo, naelekea kumaliza hivi, ya kwamba tunaona kwamba Yesu anazungumza kwenye mstari wa 11, nawaambia watu watatoka kaskazini, mashariki, watakula pamoja na Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwenye ufalme, na watoto wa ufalme watatupwa nje kwenye giza, palipo na kulia na kusaga meno. Swala hapa ni hii: imani pekee ndiyo njia ya watu kukubalika na Mungu bila kujali background yako. Maana hapa tunaona watu ambao kimsingi kikabila ni Wayahudi, ni watoto wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, lakini kwa sababu hawana imani tunaambiwa watatupwa nje. Alafu watu wengine watoke mataifa ya mbali, wale ambao hawakudhaniwa, hao watakaa kwenye karamu. Kushiriki karamu ya mwana kondoo haitegemei wewe umezaliwa wapi, kabila gani, rangi gani, taifa lipi. Ni kwa misingi ya imani. Sasa usiniambie wewe family background yako imetoka wapi au tribal background yako imetoka wapi. Kama utakubalika na Mungu, niambie jambo moja: naamini Kristo, naliamini neno lake, nayaamini maisha yake makamilifu, naamini katika mauti yake. Wote wanaoamini vile, haijalishi dhambi zao ni nyingi kiasi gani, wanapata msamaha papo hapo. Maana imani ndiyo njia ya pekee, na imani kama hii kila mahali inapoonekana ni imani ambayo ina connect na mamlaka ya Kristo. This faith, whenever it is found, connects and draws from the great authority of Christ. Because that is how the passage ends. The servant, Jesus says, verse 13, "Go, let it be done for you as you have believed." And the servant was healed that very moment. Do you see? The two now come together, authority and faith. Yeah. Christ is going to make an authoritative declaration on the healing of the servant. But how does this man receive it? As you have believed. Because faith as we see it here is what draws from the great authority of Christ. Imani kama tunavyoiona hapa ndiyo ambayo inanyonya kutoka kwenye mamlaka makubwa ya Kristo. So wewe ambaye uko hapa, kama umeokoka au la, kama umesaidika na Kristo au la, swala si kama Kristo ana mamlaka, hilo halina mashaka, anayo. Swala ni je, umeisha jiunganisha na mamlaka yale kwa imani? Hapa siongei kama je unakuja kanisani kila siku, that's not the question. Siongei kama unasaidia maskini kila siku, that is not the question. Siongei, naongea kuhusu je, umeshamtambua Kristo na kazi aliyoifanya na ukaegemeza maisha yako na matumaini yako ya uzima wa milele kwake. Maana ukiegemeza Maisha yako kwake na hatima yako kwake, mamlaka yake yanamiminika kuleta wokovu katika maisha yako. Ninakuchagiza basi, simwamini huyo Yesu leo. Trust him. Si kesho, leo. Si kesho, leo. Maana imani ndiyo hunyonya kutoka kwenye mamlaka makubwa ya Kristo. Naomba tukasimame